Vizuri, umefurahia ile hadithi? Kwa hivyo tutaje wahusika ambao katika hadithi hii. Nyosha mkono. Na Lilia, Luka,
Babake Lilia.
babake Lilia,
Mamake Luka.
mamake Luka,
Daktari.
daktari, vizuri, mkuu wa polisi.
Mkuu wa polisi.
Kuna wale ambao hujataja. Naam, mfanyikazi.
Mfanyikazi. Raia.
Samani, raia, vizuri.
Raia.
Naam.
Kiruka njia.
Kiruka njia, vizuri, ambao walikuwa yule ambaye alikuwa ameandamana na nani? Na Luka. Pia kuna mmoja umesahau wakati walikuwa kwenye
Mkaza mwana wa.
mkazamwana ndiye nani? Ndiye Lilia. Sasa wakati Luka alifika pale kanisani, yule ambaye alikuwa anafanya mafunzo aliitwa nani? Pale kanisani.
Imani.
Wachana Pastor Lee Imani ambaye ni babake Lilia. Lazima kwenye mtihani wakati wote unamtaja kwa jina lake, Senior Pastor Lee Imani, usiseme tu babake Lilia. Walikuwa kwenye darasa la mabalehe. Si tumeambiwa hivyo? Kuna mwalimu, walikuwa mwalimu au walikuwa nani? Fungua hapo ukurasa uniambie somo. Mwalimu wa darasa la mabalehe kanisani. Angalia hapo. Tumeambiwa hapo somo liliendelea hadi tamati, lakini kabla mwalimu hajaondoka, si ndio? Akampa mgeni fursa ya kujitambulisha. Kwa hivyo kuna mwalimu, na mwalimu huyu utasema ni mwalimu wa darasa la mabalehe kanisani. Ndipo tulikuwa tumeambiwa. Usisahau mwalimu huyo. Haya, sehemu zilizotajwa, sehemu ambazo zimetajwa na hospitalini, vizuri, kanisani,
Kanisani.
Kituo cha polisi.
kituo cha polisi, ofisini, mjini, vizuri, kijijini, kijijini ambako wanaishi nani?
Ofisini.
Lilia. Pia kuna sehemu nyingine, samahani, shuleni, ama chuoni. Si walienda chuo kimoja? Hata shule imetajwa vizuri sana. Naam. Hotelini, vizuri, hata kwenye kasri. Si anaishi kwenye kasri? Gavana Luka, vizuri sana. Ukijua sehemu hizo unaanza kujua vizuri. Sasa tukiangalia yale maswali ambayo yameandikwa pale, ndio nione iwapo huko kidato cha pili umeanza kusoma hadithi hii, ufikapo kidato cha nne uisome tena upya. Ukiangalia swali la kwanza pale umeulizwa kwa kutaja mifano mitano kutoka kwenye hadithi, eleza ni kwa nini hadithi hii ikapewa anwani fadhila za punda. Yaani nani anaonyesha fadhila za punda? Kwanza unataja tu, usieleze, unapaswa kuwa unaeleza wakati wote kwa namna sahili. Hivi kwanza ukieleza mtu jibu la swali hili, iwapo ni kidato cha kwanza anaweza kuelewa moja kwa moja. Kwa hivyo sentensi yako isivuke sentensi mbili, inapaswa kuwa sentensi moja. Fadhila za punda, si unajua methali? Fadhila za punda ni mashuzi au mateke, si ndio? Kwa hivyo nani hapa ambaye hana shukrani? Unasema kwanza Luka anauza nini? Kanisa ambalo aliridhishwa na Pastor Lee Imani. Hiyo hoja umepata, si ndio? Haya, nani mwingine aonyeshi fadhila? Luka anampiga nani? Mkewe Lilia, baada ya Lilia kufanya nini? Baada ya kumwasiana fadhili. Na mkewe anampenda. Pia Luka anamwambia Lilia aache nini? Kazi yake. Alikuwa anafanya kazi gani? Ya benki. Akamwambia aje wapi? Afanye kazi kanisani wasaidia. Lakini baadaye anamwambia pia aache ile kazi kanisani, aanze kupokea mtiriri wa nini? Wa wageni ambao wanakuja nyumbani kwao, si ndio? Haya, nani mwingine hana shukrani pale?
Nyosha mkono. Luka pia kwa kuwa na kiruka njia, si ana mwanamke, tunauita uzinzi, ni mzizi. Yaani hapa ina maana kuwa una mkeo, lakini una mwanamke wapi? Pale nje. Nani mwingine? Hakuna ya mahali pengine. Nani mwingine hana fadhila isipokuwa kumpiga anamfanya nini tena? Pia hamuhurumii baada ya kufanya nini? Kupoteza mtoto. Anamwambia haukuwa wakati wa kufanya nini? Wa kujifungua bado, si ndio? Wakati wa kampeni, si ndio? Na alimwambia wakati jambo la kwanza utasema kuwa jambo la kwanza alikuwa anamwambia aende katika nini? Katika kampeni, na alikuwa nini? Mjamzito. Hiyo ni hoja peke yake. Pia ukisema kuwa alimwambia wakati alipoteza ile mimba, hakuhuzunika Luka, alimwambia haikuwa wakati bora wa kufanya nini? Wa kujifungua mtoto, si ndio? Kuna wakati. Na pia fadhila nyingine hakuonyesha fadhila kwa sababu anamuita nini? Nguruwe amenona. Soma sentensi hiyo. Unajua unapaswa kusoma sentensi, anamwambia nini? Sasa huyu alikuwa mrembo, sasa amefanya nini? Soma sentensi ukipata. Unasema ukurasa alafu watu unasoma sentensi.
Kurasa 5.
Ukurasa wa 5.
5.
Si usome sentensi yenyewe.
Ona tumbo lako sasa kama nguruwe.
Vizuri, si ndio? Pia anauza kanisa. Kwanza anauza kanisa ambazo aliridhishwa. Tulikuwa tumesema na babake Lilia ambaye ni Pastor Lee Imani. Pia anauza kanisa bila kumtaarifu nani? Mkewe, si ndio? Jambo jingine hana fadhila kwa sababu anamwambia mkewe aishi wapi? Vijijini, na yeye anaishi wapi? Kwenye kasri jijini. Pia hana fadhila kwa sababu wakati anakuja kwenye ofisi anamwambia nini? Anamwambia nini? Amemuuliza kama amefanya nini?
Anamwaminisha kwamba
Ama amemfahamisha mhazili. Ni mhazili ama ni nani? Soma sehemu hiyo.
wafanya nini?
Kama hawapo, tuko hapo, mume wako, nikiwa hapa mimi ni gavana, si mumeo. Pigia mhazili wangu simu mfahamishe. Tena lipi aliwezi kusubiri hadi mwisho wa juma? Wewe ni bibi yake, lakini wewe unataka afanya nini? Apigie mhazili aseme anakuja. Kwa hivyo wakati Lilia anakuja kwenye ofisi ya gavana ya mumewe, mumewe anafanya nini? Anamkana, si ndio? Anamkana. Jambo jingine, kwa hivyo huwa unaandika hoja kama zile. Ukifika kidato cha 5 hizo hoja vile nimekwambia hivyo unapaswa kuziandika kama unazikumbuka. Msururu. Ukiambiwa swali lile la pili pale, fafanua sifa za wahusika wafuatao kama zinavyojitokeza katika hadithi. Luka kwanza utasema ni mzinzi, kwa sababu anahusiana na mwanamke mwingine akiwa bado amemoa nani? Lilia. Alafu tunasema nini? Ni alikuwa mcha Mungu awali, si ndio? Ni mcha Mungu kwa sababu alikuwa nini? Ndiye alikuwa nini? Mchungaji katika kanisa, aliachiwa kanisa na nani? Pastor Lee Imani. Aha, Luka pia ana sifa nyingine ipi? Alikuwa mwimbaji bora, si ndio? Ni mwimbaji kwa sababu tuliambiwa wakati aliimba alivutia kila mtu mpaka nani? Pastor Lee Imani. Alikuwa mwenye bidii. Mtu ambaye ana bidii ndiye anaweza kufanya kampeni na afanye nini? Afaulu. Si alifanya kampeni na akafanya nini?
Akapata umaarufu na akashinda, akawa gavana. Luka pia unasema ni mbabe dume. Au unaweza kusema, tuseme tu kwa mbabe dume ni yule ambaye, au unauita ubabe dume ni mwanaume ambaye anajiona ni bora zaidi kuliko nini? Mwanamke. Kama anampiga unaitwa ubabe dume. Iwapo pia utasema ni ukatili. Si ni katili, anampiga nani? Mkewe. Au unasema pia ni mpyoro. Huwa tunasema ni mpyoro kwa sababu anamtusi nani? Mkewe, anamuita nguruwe. Lilia kwanza ni mvumilivu. Licha ya mumewe kuuza kanisa hamuulizi neno. Pia ni mtiifu. Mtiifu ni mtu ambaye anatii. Anatii wakati mumewe anamwambia aache kazi ya benki. Si anafanya hivyo bila maswali yoyote. Lilia jambo jingine ni nini?
Hapendi ugomvi.
Hapendi ukorofi. Huwezi sema hapendi, sema kile anacho. Utaendelea kujua tu tukisoma hadithi hizi. Huko ni mapema kidato cha pili. Ni mcha Mungu, si ndio? Alikuwa kanisani katika darasa la mabelehe na vijana wengine. Na hata wakati mwingi wakati babake alikuwa anazungumzia kuhusu Luka, alikuwa anamwambia jinsi wa mafunzo yake wapi? Kanisani. Unaelezea hivyo tu. Pia Lilia ni mshawishi. Alimshawishi babake amsaidie nani? Luka. Babake Lilia ni mcha Mungu. Si unaanza hivyo? Kwanza yeye ni nini? Si ni mhubiri? Ni mchungaji babake Lilia. Ni mwenye majonzi, yani ni mtu ambaye anasononeka kwa sababu amefiwa na nani? Mkewe. Alafu pia na msimamo dhabiti. Kwa sababu aliambiwa na watu wa kanisani amoe mke mwingine na amefanya nini? Anakataa. Ukiangalia swali la tatu pale umeambiwa jadili nafasi ya mwanamke katika hadithi hii. Yaani mwanamke anaonyeshwa kama wa namna gani? Kwanza mwanamke anaonyeshwa kama nini? Mwanamke ameonyeshwa kama ambaye anaharibu ndoa za wengine. Si anaharibu ndoa za wengine yule kiruka njia. Mama mkwe wa Lilia, yani mamake Luka. Tunaona kuwa yeye anamsaidia nani? Lilia, anamsaidia Lilia wakati ambapo anapigwa na kufanya nini? Na kuzirai. Hata anamsaidia pale kanisani ambapo hiyo ndio nafasi ambayo wamepewa. Yaani wameonyeshwa vipi? Pale hospitalini anakuja anamuuguza kila wakati. Hata tunaona wakati akiwa pale hospitali anakuwa anafanya nini? Anampa mawaidha zaidi mwanawe Luka kwa sababu anamwambia sasa nani atafanya nini? Anamshurutisha, anamwambia sasa utafanya nini? Mkeo ambaye ndiye angekutunza ulimfanya vile ulimfanya, si ndio? Na yuko pale hospitali. Pia unaangalia huyu tunaona kuwa yeye anasoma hadi chuo kikuu. Nani? Lilia. Unazungumzia wanawake wote. Lilia amesoma hadi chuo kikuu na kuwa nini? Anaanza kufanya kazi benki. Pia tunaona anakuwa mwanamke ambaye ni mwema katika ndoa yake kwa sababu anafuata yote ambayo anaambiwa na nani? Mumewe. Alafu pia tunaona mwanamke mamake Lilia anamlea Lilia kwa uchamungu na kufanya nini? Na bidii. Kwa sababu wakati anamwacha si anaendelea vizuri. Kwa hivyo ina maana kuwa alimlea mwanawe kabla hajafariki. Kwa hivyo unataja yale mambo yote ambayo yanaonyeshwa pale kuhusu mwanamke. Tufike pale, kesho tutaanza hadithi ambayo inafuata. Na hadithi hiyo ni ipi?